Let me not lie to you. What remains of a married woman is maintenance. I wouldn't lie to you. There's nothing else. What remains of any married woman is maintenance. Paul says, cherish her, nourish her. To nourish means you supply that which she has lost. The woman you have today is not the same woman you had when you first met her. In other language, you'd say she depreciates. She only needs maintenance. Usiwache mke wako ang'ang'ane peke yake. Shonea ye nguo. Nunulia ye mafuta. Sasa umeenda kununulia kasichana kingine ka university mafuta, na hiyo mafuta unaweza leta nyumbani. Kwa watu wanavaa masuti hapa, ajui hata bibi yake anavaa nini. Ukiona bibi na uone watoto, hata huwezi kubali huyo ni baba yao ama ni bwana yake. They are sharp. But ukiambiwa ndio ule bibi yake, ndio ule mtoto yake, hapana.